Tazama mwonekano huu wa Nillan, ni mtoto wa Diamond Platnumz na Zari, namna ambavyo ulivyopendeza machoni pa wengi na umekuwa ni wa tofauti kabisa na namna ambavyo alivyokuwa akimzoea kumuona ama kumtazama mara kwa mara. Unafahamu huyu mtoto kama ni vita basi amevipitia vilivyo katika umri wake mdogo, yaani tangu alivyozaliwa akiwa na miezi mingapi tu alivyoanza kuonekana, watu walianza kumkosoa sana na kumwambia jamani, mara mbaya, mara hafanani na familia hiyo, mara nini. Na hata katika hatua zake za ukuaji watu wengi sana walikuwa ni kama hawamuelewi hivi. Lakini katika hiki ama katika hii posti ambayo yeye mwenyewe kupitia page yake Nillan ya kwenye Instagram page, mara baada ya kushare hiyo video, jambo ambalo limenishangaza ama jambo ambalo Nillan amewashangaza wengi ni kuhusiana na huo muonekano, huku kwenye comment watu wengi sana wakitiririka na kumsifia huyu mtoto, unajua. Lakini ukiachana na kumsifia huyu mtoto, inabidi turudi kwa Zari pia. Zari unafahamu amekuwa ni mtu ambaye yani anajitahidi kweli kweli katika kuhakikisha watoto wake wanakuwa vizuri, wanapendeza, wanafanya nini. Japokuwa pia maneno ya mashabiki yamemtoa Zari, yani tuseme yamemsogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unajua kuna mengine sio lazima uyafate kwa kuongea, ila unafata tu kwa kuyafanya. Unaelewa namna ambavyo Zari kipindi cha nyuma alivyokuwa anawavalisha watoto wake, watu wakamwambia Zari, jamani, mbona unavalisha watoto maronyaronya, unavalisha watoto mashuka, nguo hazina hadhi, wakati ni watoto wa star mkubwa hapa Afrika, we mwenyewe una pesa, kwa nini unafanya hivyo? Na nakumbuka Nillan alikuwa anasukaga huyo. Yes, alikuwa anasukaga, watu wengi sana wakamsema Zari akamwambia hapana, mtoto huyu usimsuke. Lakini tangu Nillan alivyoacha kusuka na kuanza kukata nywele kawaida tu, style tofauti tofauti za kishuashua, za kihandsome handsome, za unafahamu, watu wengi sana wakaanza kusifia kumwambia Zari, bora umetusikiliza 1 2 3. Lakini pia hata kuwavalisha watoto wake sasa hivi anajitahidi, anawavalisha nguo klasiki, wanakuwa wanapendeza kweli kweli kutokana na hadhi yao. Sasa ukimtazama hapa Nillan pia sawa, tutampongeza, amekuwa mkubwa, amekuwa handsome, lakini kwa upande mwingine pongezi sana kwa Zari the boss lady. Yes, na Diamond Platnumz ambaye anatoa pesa hizo huku Zari akizifanyia kazi katika mahesabu yake mwenyewe anayoyajua yeye. Hii ni posti kutoka kwenye Instagram page yake. Huyu Nillan ameweza kushare hii video fulani hivi, video clip ikimuonyesha kama anapiga piga picha hapo katika hiyo ni kitu ambacho kilitengenezwa hapo kuelekea katika birthday ya Tiffah. Unafahamu Tiffah ana birthday tarehe 6, kitu kama iko mwezi wa 8, ndio kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtoto wa Diamond Platnumz wa kwanza kabisa, mtoto pekee wa kike kwake Diamond Platnumz na mtoto pekee wa kike kwake Zarina Hassan. Tiffah na baraka kweli kweli, Tiffah na raha kweli kweli, na upendo wa Tiffah kwa wazazi wake naweza nikasema ni tofauti kwa wengine. Wewe mwenyewe unaona ina haja hata ya kueleza sana. Kwa katika birthday ya mwaka huu hatujui ni kitu gani kitakachotokea, siko hapa kuelezea sana kwa sababu mwenzangu alikwisha tangulia kuizungumzia hiyo siku, na bila shaka maandalizi yameshaanza, na katika hilo tumeweza kuona hapa namna ambavyo tayari pengine ameshapiga picha. Yes, kwa sababu ukiangalia background ya hiyo video hapo nyuma aliyopiga picha aliyo simama huyu Nillan, unaona kabisa hapo ni kama yameandikwa kuhusiana na birthday kwamba Princess Tiffah amefikisha miaka 7 na issue nyingine kama hizo. Kwa hata yeye pia alisimama pale kwa ajili ya kupata picha akiwa vizuri kweli kweli. Bana kaka mtu mdogo mtu, mtoto wa mwisho kabisa wa Zari. Siwezi nikasema mwisho kabisa sababu Zari anakuambia yeye akimpata mwanamume anahitaji mtoto basi atamzalia. Yes, watoto watano kwake wala si kwamba ni idadi kubwa atashindwa kuendelea kuzaa, hapana, iko hivyo. Kwa hiyo hii video ndio iliyowafanya watu wengi sana wamwambie huyu Nillan amekuwa handsome, na wengine wanasema amefanana na Tiffah mdogo mdomo wake, wengine wanasema amefanana na Diamond Platnumz. Yani sasa hivi ndo huyo simba kabisa anaonekana, mdomo wake, mapozi yake, unafahamu ana viakili akili fulani hivi kwamba ajikutaga kidume. Yani mambo ya kupiga piga picha kuweka mafilter anakuambia hataki. Unajua wanaume wanavyokuaga, yeye kwake anaona.
Kama ni mambo fulani vya kikikike kwa kwake anakuwa hataki. Jamani, mtoto huyu, haya ngoja tuangalie itakavyokuwa huko baadaye. Lakini hiyo post imeandikwa tu drip drip, yani drip drip, bana. Kwa namna ambavyo anazidi kutunyoosha Nillan, na ndipo sasa watu wakaanza kuporomosha comments wakimwambia kwamba handsome, anaonekana vizuri kweli kweli, kama vile ambavyo watu wamekuwa wakimsifia Tiffah kwamba ni mrembo, na huyu pia kadri siku zinavyozidi kwenda, anavyozidi kukua, ndivyo anavyoonekana kuwa mzuri mcharo. Watu wanasema mwanaume haambiwi mzuri, anaambiwa handsome, smarty gentleman. Lakini sasa huyu si bado mdogo jamani, kwa tunamuita cute, handsome na issue nyingine kama hizo. Nitakupitisha kwenye kila comment moja moja ili uweze kuona namna ambavyo watu wamemsifia mtoto huyu. Huyu alisema our hubby is dripping in glory. Jamani, watu wameshajiozesha hapo tayari. Huyu anasema we husband wa nani huyu jamani, kapendeza. Watu wameshaanza kujibebisha kwa Nillan, wakati zamani kwenye posti zote za Nillan hauwezi ukakuta posti, I mean comment nzuri, yani pale unakuta tu ma comment mabaya mabaya, unasema jamani, huyu mtoto mpaka anahisi angekuwa anairani yeye angesusa hata kutumia Instagram mwenyewe kama mambo yenyewe ndo haya. Lakini hapa hakika hata Zari atakuwa na tabasamu akipitia hizi comment. Huyu anasema squishy handsome husband wangu, I'm the luckiest see dripping heart. Watu tayari wameshajimilikisha leo hiyo anamuita yeye ni husband, husband. Wanasema hii she handsome looking heart. Huyu anasema kwamba wow, our handsome Nillan love you. Wanasema ish looking so dope. Wanasema Prince Boss, wanasema my knee. Mwingine akasema baba huo mdomo sasa. Sure. Aha. Mwingine akacomment akasema baba handsome. Wanasema drip is forever. Wanasema nini ni di drip lord. Wanasema our baby is so cute. Wanasema I say Nillan handsome boy. Wanasema I love you mme wangu. Jamani jamani, watu wameshajiozesha. Mtoto mdogo huyu ameanza kumuita mume. Pia anasema I love you mume wangu. Mwingine akasema mbona kanuna bebi wangu. Wengine wakaendelea kucomment huku chini kama wanasema hot like mojito, wanasema kijana mzuri huyu, wanasema wi ni wetu sio kwa UHB huo mwanangu eh. Wanasema waige na hii mm-hmm. Mwingine akacomment hapa akasema kwamba you are so handsome my Mr. Swag. Wanasema tuliorudia hii video mara 10 tujuane. Kumbe kuna watu wamerudia hii video mara kumi kumi kumtazama tu Nillan katika muonekano huo mzuri kabisa. Wanasema anafanana sana na Chibu. Jamani da, watu wameshaanza kumpeleka sasa sura yake kwa Chibu, kwa Diamond Platnumz na sio kwa Ivan marehemu yule ambaye walikuwa wanadai kwamba eti Zari alichepuka alafu akamsingizia Diamond Platnumz, hiyo ni mimba yake. Yeye anasema the mouth though love you ni, yani mdomo wake namna ulivyo ni baba mtupu. Yeye anasema toto la Dangote, yeye anasema amefanana dada yake, yani amefanana dada yake ambaye ni Tiffah. Yeye anasema cute cute, mashallah mashallah. Yeye anasema Nillan amekuwa jamani, du kwa kweli Nillan amekuwa. Mwaka huu anatimiza miaka 5 eh. Yes, kitu kama hiko. Tiffah anatimiza miaka 7, Nillan miaka 5 na birthday yake ni mwezi wa 12 sijui. Yes, so mwezi wa 8 kuna birthday ya Tiffah na tarehe 6, tarehe 8 kuna birthday ya huyu Dala ni mtoto Hamisa Mobetto. Hawa watoto wote walizaliwa mwezi wa 8 kasoro tu miezi ni tofauti. Yeye anasema yani ndo kafanana na Diamond kadri anavyokuwa bonge la HB. Anakuambia amefanana na Diamond Platnumz. Wanasema wa handsome boss guy the drip love ya. Wanasema my crush my Mr Nasibo don't come for me please. Wanasema the prince too much swag love it. Kwa wengi sana wameonyesha hali ya kumsifia na kumwona anazidi, yani kadri anavyozidi kuwa mkubwa anafanana na baba, zidi kuwa handsome, biswag swag na mambo mengine kama hayo. Hebu achilia komenti yako hapo kwa namna ambavyo umeitazama hiyo video, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.